Tunatakiwa tuanze kujiandikisha kwa ajili ya chaguzi za serikali za mitaa, na muda utakuwa ni siku 7. Ninawaomba ndugu zangu, siku nyingine huwa mnalalamika, huyu kiongozi hatufai, huyu anatupiga vita, huyu anakula hela zetu, huyu anakula michango yetu. Wakati wa kuwaondoa viongozi wa namna hiyo ni sasa. Wakati wa kuwaondoa viongozi wa namna hiyo ni sasa. Mimi kajiandikisheni, siku ya kwenda kupiga kura kapigeni, mchague viongozi wa serikali za mitaa watakaowafaa, watakaopeleka maendeleo mbele, watakaojali maslahi ya wananchi, hasa wanyonge. Na mimi naomba mchague wazuri, kwa sababu sasa hivi bado niko rais. Nitapenda sana kupata watu ambao nikizungumza lugha tunaelewana. Mungu awabariki sana. Kulipia hatuelewani. Mimi nataka barabara za lami, akiniletea yule anayetaka barabara za changarawe sitaelewana naye. Mimi nataka kujenga hospitali, tumeshajenga hospitali vituo vya afya 352 na waziri wangu natembea naye. Mimi nataka elimu bure. Sasa mkiniletea anayetaka elimu ya kulipia hatuelewani. Mimi nataka barabara za lami, akiniletea yule anayetaka barabara za changarawe sitaelewana naye. Mimi nataka kujenga hospitali, tumeshajenga hospitali vituo vya afya. Na waziri kuhamishwa, wameshahamishwa. Jamani, ninauliza RPC yuko wapi? Wameshahamishwa hao watu? Njoo kaeleze hapo. Unajua lazima tushikamane tu wote. Waziri ameshatoa maagizo, au amekosea au amefanya ukweli, lakini ametoa maagizo. Wameshahama hao, walikuwa wangapi? Walikuwa 9. Umeshawahamisha?
Mheshimiwa Rais, hao askari 9 sijapata majina yao mpaka hivi ninavyozungumza. Nikipata na wahamisha.
Huyu amezungumza mpaka kwenye vyombo vya habari.
Nilikuwa safari ya
Ninakuuliza, ulipokuja hukupewa ripoti na yule uliyemwachia RPC yuko wapi?
hajanipa ripoti mheshimiwa. Yuko kule nani Sumbawanga.
OCD wa hapa yuko wapi?
Ametoka amekwenda kufuatilia barabara.
Waziri, ulipokuwa ukitoa taarifa hizo alikuwepo nani? Alikuwa OCD.
Kaimu kamanda wa mkoa wa Rukwa na
OCD alikuwepo na kaimu kamanda wa mkoa wa Rukwa.
Ndio.
Hawajakueleza chochote.
Hawajaniambia chochote. Mimi nasikia kwenye vyombo vya habari na
Sasa uliposikia kwa nini hukuwaita na wewe ni RPC?
nimewaita, wanasema majina yale hayo 9 hawajapata.
Yaani OCD hajui watu waliowapanga kwenye kituo. Sasa nataka nikueleze RPC.
Ndio mheshimiwa.
Ila watu mnadharau sana eh. Unafikiri nikitamka sasa wewe unaweza ukaendelea kuwa RPC?
Hapana.
Sasa kwa nini waziri wenu wa mambo ya ndani ambaye nimemteua mimi ametoa maagizo hapa? Hii ni dharau gani? IGP yuko hapa? Tunaye IGP kwenye msafara? Hayupo. Sasa katekeleze maagizo haya kabla sijafika Sumbawanga.
Sawa.
Nikimaliza kufungua hapa naenda Sumbawanga. Nikifika Sumbawanga nipate taarifa umeshamaliza kutekeleza maagizo. Usipoyatekeleza nitatekeleza mimi yangu kwako OCD na yule uliyemwachia.
Sawa mkuu.
Na ndiyo maana mambo hayaendi, watu wanaonewa. Sitakubali katika kipindi changu watu kuonewa. La tatu, ninaambiwa kuna halmashauri ya Sumbawanga, si ndio? Na halmashauri ya manispaa.
Ofisi zote hizi ziko Sumbawanga mjini na ziko ndani ya eneo la mita 200.